Sana Mafia, tuko tunafanya kazi ya kupokea mizigo na kusafisha mizigo tukiwa kama wadau wadogo. Tuna changamoto ambazo tunazipata kutokana na mazingira ya bandari. Sehemu ambayo tunafunga meli ni mbili. Hiki ni kivuko kinapaki hapa na kuna meli nyingine, na maanisha kwamba kama ni serikali inabidi nizungumze yote kwa ujumla. Kule kuna meli ambayo inaitwa TNS Songo Songo inafunga kule juu kwenye gati. Basi utakutana na viroba vinakuja, tunaweka tuna seti vizuri kwenye paleti. Baada ya hapo vinatakiwa kwamba vikae katika mazingira ya kupata uzima au salama. Kwa hiyo ukitoka kule unakutana na mazingira kwamba vitu vinaweza vikaloa kutokana na vitendea kazi hatuna. Kwa hiyo inamaanisha kwamba vitendea kazi vikiongezwa, basi sisi tutakuwa na faida kubwa kwa huduma zetu ambazo tunazipata.
Hili la kivuko hili MV Kilindoni, labda meneja naye kwa sababu ya changamoto za usafiri, mwakilishi yuko wapi?
Nipo mimi. Meneja MV Kilindoni.
Okay, wewe ndio meneja.
Na.
Kwanza nipongeze kwa kazi, wananchi wanapongeza huduma hii inayotolewa na MV Kilindoni, lakini pia umesikia changamoto wanazokabiliana nazo. Nyinyi kama TEMESA katika kuboresha huduma ya wananchi na kusikia namna ambavyo tunaweza tukawaboreshea, mmejipangaje kwenye kutatua hizo changamoto?
Ndio. Changamoto kama hii ambayo ya maturubai ambayo ni kuhifadhi mizigo salama. Hii nafikiri kwamba kulingana tu kwamba hizi turubai zilikuwepo, lakini zikitumika zinaenda zinakwisha, lakini nilishaomba kama miezi miwili iliyopita kwamba watuletee turubai zingine.
Na utengenezaji wa turubai si inakuwa ni hapo au ni wapi?
Kwa sisi hapa tunaomba kwa meneja wa kanda Dar es Salaam.
Anamaanisha zikija ili vyakula visilowane kama hivi mvua inanyesha, wafanyabiashara na wajasiriamali hao wapate hasara.
Yes, zinatumika. Zikija zinatumika.
Design ya kukinga mvua inakuwa iko ya namna gani?
Ndio kama hivi ambavyo tumetumia hapa nje.
Nataka hebu nione. Paleti moja shilingi ngapi?
Hizi walitengeneza kama shilingi 50,000 na kitu.
Moja. Na unahitaji paleti ngapi?
Kwa kipindi. Kwa sasa hivi hapa tulikuwa hapa tukipata kama paleti 25 tu zinatosha, kwa sababu zingine tunazo.
Kwa hiyo elfu kimoja umesema shilingi ngapi?
Kama 50,000 na kitu hivi, kama 60,000.
50,000 mara hizo idadi una shilingi ngapi?
25 kama
Milioni 1
laki moja na kitu.
milioni
Hebu piga hesabu.
Milioni moja point something.
moja na kitu.
Sasa hiyo mmekosa TEMESA kuileta hapa ili kuokoa mali za wajasiriamali.
Ni utaratibu tu ndio inakuwa changamoto, kwa sababu sisi natakiwa tuandike dokezo afu ndio tutume.
Kwa hiyo umemwandikia meneja wa mtendaji mkuu.
Wa TEMESA, meneja wa kanda,
Umemwandikia lini?
tarehe mpaka niangalie kwenye kompyuta.
Kwa hiyo ni hizo pallet
Ni parity point something.
250,000.
1,200,000, 1,300,000. Nani turubai?
Turubai sasa mpaka mpe nafikiri supply ndio anaweza akajua thamani halisi.
Ndio unahitaji turubai ngapi? Si umeshafanya tathmini?
Hapa ningepata turubai zisizopungua 4 kwa sababu ya mazingira tofauti. Mzigo ukishafika kama hapa, baadaye ukitolewa hapo ukiwekwa pale nje ambao wao wanasubiri kuja kuchukua, na penyewe napo kama mvua ikitokea hivi nitakiwa na yenyewe
Wewe sema unahitaji turubai ngapi kwa ajili ya huduma nzuri?
Jumla kabisa nipate 6.
Upate 6.
Ndio.
Turubai moja shilingi ngapi?
Basi sina hakika na
Sita hazitoshi. Hazitoshi sita.
6 za.
Mbona unafikiria kilokoloko sana?
Kwa sababu mheshimiwa, kwa sababu hawa wanatumia bandari mbili kama walivyokuwa wamesema mara nyingi wakati mwingine maji yakiwa machache hawawezi kufika hapa.
Hebu nani namba ya meneja wa kanda ni ipi hapa?
Wanatumia bandari ya kule juu.
Hello?
Engineer King'ombe.
Hello?
Naongea na Engineer King'ombe.
Engineer King'ombe ndio huko.
Unaongea na waziri wa ujenzi.
Hali yako mheshimiwa?
Salama, niko Mafia.
Ndio mkuu.
Changamoto za kivuko MV Kilindoni unazifahamu?
Nazifahamu baadhi.
Ni zipi?
Nafahamu hapa juzi walikuwa na changamoto ya waropu ya mlango, tuliwapelekea hiyo waropu ili waweze kubadilisha.
Lingine?
Na changamoto nyingine ambayo tulishaifanyia kazi kipindi cha nyuma, kulikuwa na uchakavu wa kivuko, tulirudia rangi na kufanya maboresho
Lingine?
ambayo alifanya mkandarasi Songoro.
Sawa, lingine?
Changamoto nyingine ambayo iko hapo huwa ni muda wa kuondoka kulingana na tide za maji ya Mafia na Nyamisati.
Sawa, hilo linazingatiwa kwa ajili ya usalama wa abiria na wananchi. Lingine?
Ndiyo mheshimiwa.
Hakuna barua uliyopata ya kuomba paleti pamoja na maturubai?
Pale tuna maturubai tunafanya manunuzi wiki ijayo. Tulipata hiyo barua last week.
Paleti ngapi?
Kwa hiyo iko kwenye taratibu za manunuzi kwa ajili ya kuwaletea.
Uliomba paleti ngapi?
Paleti ambazo waliniomba mimi ni 6.
6.
Ndio.
Wewe paleti 6 zitakutosha?
Hapana. Labda yeye kasema turubai ndio niliomba sita.
Turubai uliomba 6. Sasa sikiliza.
Ndio mheshimiwa.
Ndani ya wiki moja huo umeleta hizo pallet pamoja na maturubai yanayotakiwa kuhakikisha usalama wa mali za abiria pamoja na wajasiriamali wanaotumia hii MV Kilindoni unakuwa limefanyiwa kazi. Manunuzi, mnajificha kwenye kivuli cha manunuzi kuchelewesha huduma kwa wananchi.
Hilo tutalitekeleza, na niliwasiliana mkuu na makao makuu kwa ajili ya kuwaomba tutumie interest kwa ajili ya kununua hayo maturubai, na jana alinipigia mkurugenzi kulingia hiyo.
Sasa nimekuja MV Kilindoni, vivuko vyote kama kuna changamoto za aina hii
sawa,
mzifanyie kazi na msiwe na ule mfumo wa kuchelewesha, sijui kimeenda kimerudi. Lazima mboreshe huduma za vivuko nchi nzima.
Tutalitekeleza hilo mheshimiwa.
Hii kivuko kwa taarifa ni abiria 200 na magari 10 nadhani.
Magari 10.
Kwa utaratibu huo usimamiwe. Umesikia meneja? Haya mambo ya kilokoloko haya mwachane nayo. Na namwagiza mtendaji mkuu wa TEMESA kuhakikisha masuala ya usalama kwenye vivuko yanasimamiwa. Huu sio usalama huu. Na wananchi wanafanya hivi kwa sababu ya tabu. Utafanyaje? Utaacha kiroba cha sukari kinyeshewe na mvua nje, unakipakata kwenye kiti chako kwa sababu ndo mtaji, ndo riziki. Kwa haya tunaenda kuyarekebisha ndugu wananchi. Asante, asanteni sana.